Juu, mikono juu, tutikise, tutikise, tutikise. Mbarikiwe sana. Basi mtumishi wa Mungu, karibu, karibu, karibu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tumeshapewa hatimiliki, tuko huru, tumejaa chaji. Yaani shetani akitubifu tu tunampigia. Tumejaribu kubipu, beteli limeisha, tumempangia. Maana masalio tunazo hatimiliki. Ndio maana amejaribu kuzimisha maiki, lakini watu wa Mungu tuko huru, tukaweka tena nyingine ili safari iendelee. Haleluya. Kwa sababu mpendwa, ukikosa hatimiliki ni shida. Ukikosa hatimiliki ni mtihani. Wewe angalia tunaponunua kiwanja, kama huna hatimiliki mpendwa, unaweza ukatoa pesa na zikaliwa na ukanyang'anywa wakati na kiwanja kweli umekitolea pesa. Ile ulikosea hukupewa hatimiliki, lakini ukiwa na hatimiliki hata kiwanja akanunua mtu mwingine, utaingia mahakamani. Ukiwa na hatimiliki utafika kwa hakimu, utamwambia hatimiliki yangu ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatupenda. Mungu wetu anatupenda. Hataki tuangamie. Ndio maana ilirudi tena hatimiliki kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu atusaidie sana. Baada ya kuletwa hatimiliki sasa, Yesu tena akachukua hatua ya kutuhamisha ambapo tuliwekwa, akatuhamisha tena sasa. Yaani akishafanya uhamisho, tumehama kabisa, tukarudi sasa kufanyika kuwa wana wa Mungu kamili. Haleluya. Wakolosai 1:13-14. Mwacha Mungu. Mungu ana kawaida, unapomwacha yeye anasijika pale pale. Unaenda utakaporudi unamkuta. Ndio maana unaporudi unamkuta tena anaendelea na safari tena ya kukuongoza tu. Twende tu mwanangu, niko tayari. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Twende tukaone tena mashujaa wengine. Maana hapa naweza nikahubiri hata bila kusoma, sasa itakuwa issue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tukaangalie Matendo ya Mitume. Danieli 6:16 hadi 23. Danieli 6:16 hadi 23. Aliyepata na asome. Maana wainjilisti habari zetu sisi tunakuanga tuna Biblia zetu kichwani.
6.
Danieli 6:16 anzia mstari wa 16 huo mpaka 23.
Neno la Mungu linasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba.
Amen. Amen.
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Lakini wale watumishi wa Mungu walipoingia, wakamkazia macho, wakamwambia usitarajie kupata kitu, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho kwa jina la Yesu inuka.
Kiwete si kwamba alikuwa anaifurahia ile hali, kwa sababu yule alikuwa toka azaliwe, hali ile alikuwa haifurahii, lakini sasa alikuwa amewaza kwamba mimi toka nizaliwe, yawezekana haiwezekani mimi kupona tena. Alikuwa yule kiwete akitamani kumsifu Mungu. Tunaona alipopona yule kiwete, walimuona mbele akimsifu Mungu, walimuona mbele akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana upo hapa mahali hapa, unasikia sauti za walokole, unasema tulokole twachanganyikiwa. Nakwambia mpendwa, ipo siku haya maneno ambayo tunayasema yatasema tena. Ikiwa kipindi hicho nyakati na majira zimefungwa, utatamani kulitafuta neno na hautaliona tena, utakoka na haitawezekana. Asifiwe. Tuliletewa hati miliki yetu. Kwa nini tusiitumie? Lazima tutumie hati miliki kwa sababu ndiyo password ya kuingia mbinguni. Ukiwa na hati miliki, unapofika mlangoni, unapoweka ile ndo password, mlango wa mbinguni unafunguka. Unaingia mwana wa Mungu ukiwa na hati miliki, una wasiwasi. Mungu wetu ni mwaminifu.
Washangaa wakati wa mababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitabu hapa kinajisifu, wanajua mziki wetu, ndio maana wanaogopa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu simama kwenye imani mpendwa, ili umuone Mungu atafanya nini katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya sana. Mkutano leo, magonjwa yanayokusumbua